Taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier. You've taken away the shame.
Jina naitwa Alice, nimeokoka.
Ndio.
Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nilipokuja hapa, yani kazi yangu ilikuwa imesimama, naweza shinda siku mzima sijafanya kazi.
Kazi yako biashara ilikuwa imesimama.
Biashara, biashara. Nilikuwa naweza hata siku moja sijafanya kazi.
Unaweza ukamaliza siku ngapi hujauza? Ehe.
Yani biashara ilikuwa yani kama inaisha kabisa. Lakini nilipokuja hapa, mtumishi wa Mungu akaniita hapa mbele, akaniombea, akaniambia nataka nikuombee kibali, akaniombea.
Ndio.
Sasa hivi niko na wateja wengi, yani mpaka nawakimbia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Siliwaambia kwamba tutafanya nini? Tutaamurisha wateja kama walikukimbia watakuja.
Yaani wateja wanatoka mpaka Dar es Salaam, wanatoka mbali sana. Yaani mpaka leo nimechelewa kuja ibada. Nilikuwa busy sana.
Wanakuja.
Busy kanisani, yaani huko kazini mpaka nachelewa kuja kanisani.
Sasa kwa nini watu wasiache kwenda kwa waganga waje hapa kwa Yesu? Haleluya. Sasa waangalie hizi shuhuda, kama usingesema hivyo mwingine anateseka na biashara anaanza fikiria kwamba biashara iombewagi, hata na biashara zinaombewa kwa jina la Yesu.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, yani nafanya kazi na yani nashukuru kwa kweli, namshukuru Mungu. Yaani kwa kweli siwezi kulinganisha na siku za hapo nyuma. Sasa hii nafanya kazi kwa kweli vizuri. Na nimemshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Nafurahia tena, namshukuru azidi.
Na Mungu azidi kukutendea zaidi na zaidi. Na ile harusi yako tunaisubiria.
Amen. Amen. Karibuni mtakula pilau.
Amen. Sasa hivi wameanza kukusumbua, sasa hivi unaonekana eh? Hebu waambie. Sasa hii kibali kipo, wanaanza kukusumbua eh?
Alafu
Eh?
na ile maombi ya mablanketi. Nilikuwa naomba hiyo maombi ya mablanketi lakini niliachana nayo.
Ile ya kujifunika funika eh?
Nilikuwa najifunika lakini sasa hivi nikitembea najifunua tu. Ni kujifunua kwa damu ya Yesu.
Amen. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Noela,
Ndiyo Noela.
Mtanzania, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Juzi nilimpigia pasta nikamwambia babangu amelazwa. Alikuwa amelazwa na kuwa na shida ya pressure na sukari na figo inafeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa juzi wanamlazalaza, juzi wakamlaza mwisho alijua anakufa, hata nadhani walishaanza kuandaa mambo ya mazishi, maana alikaa siku 3 aongei. Kupumua kwake ilikuwa shida, kwa labda hata atakuwa ameshakufa. Tukawa tunapiga huku madhabahu, tunapiga madhabahu, nikawa namuona babangu kwa maombi kama amelala kitandani. Ikakucha nikamwambia hadi simuoni babangu vizuri, acha nimpige simu. Nikapiga simu ndo nikaambiwa, maana nilikuwa nimepoteza mawasiliano na nyumbani, wakawa wanipati. Nikapiga simu nikaambiwa babako amelazwa. Ndo nikampigia pasta nikamwambia tumuombee.
Ndiyo.
Sasa wakati tumempigia pasta, nikapiga tena simu nikamwambia babako ameongea na ataruhusiwa kesho. Na sasa hivi yuko nyumbani.
Na sasa hivi yuko nyumbani. Kesho njoo na chupa ya maji tunaombea, unampelekea, figo zinapona, anakuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa unaona, yeye amekuja amewakilisha baba, amenipigia simu nikaomba kwa ajili ya baba yake.
Na yuko Arusha.
Na baba yuko Arusha. Na naye muombea kwenye simu ni huyu, sio baba, lakini tunatuma neno la Kristo. Alafu neno linasababisha kitu. Unakumbuka mle mtu mmoja alimwendea Yesu akasema hivi, sema neno moja tuna mtumishi wangu hata. Kwa hiyo neno la Bwana linaweza likasafiri hata nyumbani kwenu. Amen.
Amen.
Mungu wa neema akubariki.
My beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the